Karibu sana katika sehemu hii ya 45 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Masilini, na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe mmoja kati ya mamia ya watu wanaofurahia simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix App. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu ya 44 tulisha pale ambapo Kambangwa pamoja na Side Mafia walikuwa wanapewa mashule kwa mganga, na mganga alisisitiza kwamba ilikuwa ni mara yake ya mwisho kabisa kuwasaidia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 45. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kambangwa alimaliza kutoa hadithi ile ambapo tayari macho yake yalishakuwa yamevimba kutokana na kulia kule kipindi alivyokuwa anatoa hadithi ile aliyokuwa akimsimulia Donald. Alikuwa analia tu Kambangwa. Na hata Donald naye ilimsikitisha mno story ile. Machozi tayari alikuwa ameshaanza kumlengalenga. Ilikuwaje baada ya kupewa vitu vile? Donald akauliza kwa shauku ya kutaka kufahamu mzee Kambangwa alikoseaje masharti aliyokuwa amepewa. Aliuliza Donald. Aliendelea kumuuliza Donald. Mzee Kambangwa akaendelea kuzungumza. Kwa kushirikiana na Side Mafia nilifanikiwa kufukua mwili ule ambapo tayari ulishakuwa umeshaoza, na tulifanikiwa kuweka kwenye kile chumba ambacho kilikuwa na maiti za binti zangu ambazo hazikuwa zimeoza wala kutoa harufu. Tulifanikiwa kumweka pia mke wangu. Nilikifungua kile chumba kama nilivyokuwa nimeelekezwa na mganga. Mzee Kambangwa alizungumza huku akiacha kuendelea na hadithi ile ambapo kilio ndicho kilichokuwa kinamsakama. Alikuwa analia, alikuwa analia sana Kambangwa wakati anasimulia. Kambangwa alikuwa analia tu wakati akimsimulia Donald hadithi ile, na kisha kaendelea kuzungumza. Nilikosea masharti kwa sababu nilisahau funguo ile yenye hazima kwenye nguo ambayo niliifulia ikiwemo ndani yake. Na hapo ndipo balaa ilipoanza kwenye ile nyumba kwa kutokewa na viumbe wa ajabu ajabu, huku vituko vikiendelea. Kwa kufuatisha kauli ya mganga, ikanibidi tu nihame kwenye ile nyumba. Nyumba ile haikuwa na amani kabisa hadi leo. Haikuwa na amani mpaka leo. Kila mpangaji aliyekuwa anahamia mule ilikuwa haipiti siku tatu anahama. Nilishangaa sana kwa upande wake ni wako na familia yako, kwa sababu mliweza kudumu sana kabla ya kuniletea malalamiko. Mliweza kudumu mno. Kambangwa alimaliza kutoa hadithi ile iliyomgusa hata msikilizaji wake Donald. Donald, najuta mimi. Najuta Donald. Najuta sana, tena sana. Utajiri nimeutafuta kwa nguvu, lakini sina amani nao. Sina. Nimeamini hakuna utajiri wa masharti unaodumu, kwa kuwa tu sisi binadamu tumeumbiwa kwa kusahau. Najuta Donald. Najuta. Natamani nipewe nafasi ya kuanza maisha mapya ambayo nichague maisha ya kurudi kijijini, kwa sababu nilikuwa na utajiri wa shamba ambalo sikuliona maana yake. Lakini leo natamani nipewe nafasi hiyo tena. Najuta Donald. Kambangwa alizidi kulia huku akiwa anajutia maamuzi yake ya kutoa kafara familia zake kisa tu utajiri. Alikuwa analia kwa majuto, alikuwa anajuta sana Kambangwa. Naomba usilie mzee, usilie. Usilie, mimi ndio msaada wako pekee kwa sasa hivi, alizungumza Donald huku akiwa anamwangalia Kambangwa aliyekuwa anachaka mno kwa kilio. Alikuwa analia tu Kambangwa. Kambangwa alikuwa analia tu muda wote. Akabaki anamshangaa Donald asielewe kabisa alikuwa na msaada gani wa kuweza kupambana na binadamu waliobadilika na kuwa viumbe wa ajabu. Alikuwa anamshangaa tu Donald. Unamaanisha una dawa za kuweza kupambana na viumbe hao wa ajabu? Kambangwa aliuliza swali kwa mshangao bado akimtazama Donald usoni. Alikuwa anamshangaa tu Donald Kambangwa. Donald akatabasamu kabla ya kuzungumza. Wala usijali, ninachohitaji ni kukuweka wewe huru kutoka kwenye kifungo hiki sambamba na kuikomboa familia yangu. Ndicho ninachohitaji kwa sasa hivi, Donald alizungumza, lakini pia alikuwa anaingiza mkono wake mfukoni na akatoka na vimzizi vya miti ya shambani. Alitoa kitu kama mizizi ya shambani. Unaona hii? Akazungumza huku akimtazama Kambangwa sambamba na kumuonyesha vile vimizizi. Kambangwa akadokolea macho vile vimizizi kuweza kuviangalia vizuri. Hizi mizizi Kambangwa aliuliza swali, lakini pia alikuwa anapokea ile mizizi sambamba na kuichunguza vizuri. Ya, wala hujakosea, lakini si vimizizi kama unavyovijua wewe. Hivi si vimizizi vya kawaida. Ndani yake kuna nguvu za kuweza kukulinda na kiumbe yeyote mwenye nia ya kukuzuru. Donald akatoa maelezo, lakini pia alikuwa anamtazama Kambangwa aliyekuwa na uso wa maswali lukuki kupitia vile vimizizi. Alikuwa anajiuliza maswali tu Kambangwa. Nilipoenda kwa mganga kwa lengo la kuikomboa familia yangu, ndipo nilipopewa hivyo vitu vya kujikinga. Lakini mganga alisema kamwe hawezi kushughulikia kazi hii isipokuwa ni kutafuta wewe. Na baada ya kukupata wewe, basi tushirikiane kwenda kwa mganga wako ili aweze kutibu tatizo hili, kwa sababu yule mganga aliyetengeneza mambo haya ndio huyo huyo anayeweza kuyabomoa. Kambangwa alishtuka mno baada ya kusikia kauli ya kurudi kwa mganga Pongwa. Alishtuka mno Kambangwa. Alishtuka sana Kambangwa kauli ile kwamba anatakiwa kurudi kwa mganga Pongwa kule Mafia. Aliyekumbuka mno kauli ya mganga aliyomweleza kwamba pindi atakapokosea masharti basi asithubutu kabisa kurudi tena mahali pale. Sasa iweje ajitokeze mtu wa kumtaka warudi tena kule kwa mganga? Aliona wazi kwamba ni kifo pekee ndicho kilichokuwa mbele yake kwa kujipeleka kwa mganga. Hakuona njia nyingine zaidi ya kukataa. Ilikuwa ni lazima akatae kurudi kwa mganga wake. Alikataa. Lakini kabla hajazungumza lolote, Donald akaendelea kuzungumza. Aliendelea kuzungumza Donald. Swala la kukutoa rumandi alikuwa kazi ndogo. Yote ni nguvu hiyo ya mizizi. Mizizi hiyo imefanikisha askari wakubali kukutoa bila dhamana yoyote ile kama ulikuwa ufahamu. Na kiukweli nilienda tu pale kituoni ili kuwaeleza kwamba nakuhitaji. Wakanipatia. Japo walikuwa wanasema kwamba umetolewa kwa dhamana, lakini ukweli yote yalikuwa ni nguvu za giza tu. Kama ulivyoweza kuingia kule kwa nguvu za giza, basi pia umetoka kwa nguvu za giza vile vile. Umetoka kwa nguvu za giza mzee. Bado waamini kwamba tunalimalizia hili swala bila tatizo? Donald akazidi kuzungumza maneno yaliyozidi kumpa bumbuazi Kambangwa. Alizidi kuchanganyikiwa kabisa mzee Kambangwa. Donald akajiinua pale alipokuwa amekaa na kisha akasimama. Akafunga mdomo wake na kisha kuendelea kuzungumza. Sasa ni uamuzi wako mzee, kama unataka kuendelea kuishi kama mtumwa ama kujifungua katika kifungo hiki cha utajiri wa masharti, mimi naenda. Lakini utakapokuwa tayari kwenda kwa mganga wako, basi unaweza kuendelea kunitafuta kwenye namba zangu zile zile, alizungumza vile Donald. Lakini kumbuka kwamba kuchelewa kwako kufanya maamuzi ndio kufanya tatizo kukua zaidi. Najua unafahamu kwamba viumbe ulivyovifungia vipo huru. Akili icheze katika kichwa chako, alizungumza Donald huku akiwa anauelekea mlango tayari kabisa kwa kuondoka. Alijua ni wazi kwamba Kambangwa asingeweza kukataa kabisa kwenda naye kwa mganga wake. Kwa hivyo aliondoka bila wasiwasi wowote. Aliondoka bila wasiwasi kabisa Donald. Kambangwa alibaki pale chini akiwa amedua asijue nini la kufanya. Kauli za mganga kuhusu kutorejea tena kwake endapo atakuwa amekosea masharti zilikuwa zinaendelea kumrudia katika kichwa chake, lakini pia kauli za Donald zilikuwa zinaendelea kumtesa akilini mwake vile vile. Kauli zote mbili zilikuwa zinaendelea kumtesa Mr. Kambangwa. Akajikuta tu anapiga kelele huku akiwa amekishikilia kichwa chake. Alijikuta tu anapiga kelele Mr. Kambangwa. Acheni jamani, acheni, acheni, acheni niamue mawazo yangu mwenyewe. Alizungumza vile Kambangwa kwa nguvu baada ya kuachia ukelele mkubwa. Alikuwa haelewi kabisa nini afanye. Alikuwa haelewi kabisa nini afanye, na zile kelele ziliwashtua watu kutokea nje ya chumba kile. Bila kuchelewa, wafanyakazi wachache waliokuwa katika eneo lile pamoja na mhasibu wa restaurant ile wakazipiga hatua kuingia ndani ya chumba kile. Waliingia baada ya kusikia mzee Kambangwa alipiga kelele. Waliweza kuingia katika chumba kile. Vipi mkuu? Mhasibu akamtupia swali Kambangwa aliyekuwa akivuja jasho usoni sambamba na kuyatoa macho yake. Lakini kabla Kambangwa hajajibu lolote, Shebu naye akaingia chumbani mle, akatoa amri wote watoke nje wamwache yeye pamoja na bosi wao. Aliingia mfanyakazi wake mkuu Shaibu na kuamuru wote watoke ili abaki naye yeye mwenyewe. Shaibu akaketi kwenye kiti alichokivuta karibu kabisa na Kambangwa. Aliketi pale kwenye kiti. Vipi mkuu, umepatwa na nini? Shaibu alizungumza huku akimshika Kambangwa mgongoni kupitia mkono wake wa kuume. Alimuuliza mzee Kambangwa. Shaibu, naomba nipeleke nyumbani nikapumzike. Nichukulie kile kinywaji changu niweze kupunguza mawazo, alizungumza Kambangwa huku akiwa anasimama.
Shaibu akanyanyuka na kisha kumsaidia Kambangwa kutembea kwa kumshikilia mkono. Akampeleka kwenye gari na kumchukulia pombe ya spiriti ambapo Kambangwa huwa anapendelea sana kutumia wapo na mawazo. Alimchukulia ile pombe aina ya spirit. Wakaianza safari kuelekea kwenye nyumba ya mzee Kambangwa, ambapo tayari Shaibu alikuwa ameshapiga simu kwa kijakazi wake ya kuhamisha makazi katika nyumba ile na kuyarudisha alipokuwa akiishi awali. Kambangwa akiwa katika nyumba yake ndani ya chumba chake, huku pombe zikiwa kichwani, fikira zake bado zilikuwa kwa mkewe tu. Alikuwa anamwaza tu mkewe. Kila alipojaribu kupoteza mawazo yake juu ya mkewe ambaye alishiriki kumuua, lakini bado taswira yake ilimjia kila alipokuwa anafumbua macho yake. Alikuwa bado anamkumbuka sana mkewe. Alijitahidi sana kujaribu kupoteza mawazo yale, lakini bado fikra zilikuwa zinamtesa sana Kambangwa. Akachukua simu yake ya mkononi na kumpigia Shaibu ambaye baada ya Side Mafia kupoteza maisha, Shaibu ndiye aliyekuwa akifuata katika kumtafutia Kambangwa warembo wa kuburudika nao. Hakika kwenye sekta ile Shaibu alikuwa vizuri mno. Alikuwa vizuri mno katika sekta ile. Mara kadhaa Kambangwa alisikika akimrushia sifa Shaibu kila pale alipomletea binti wa kulala naye, na bila kuchelewa alimweleza lengo lake la kutaka kulala na binti mzuri msafi usiku ule ili amuondoshee mawazo yale. Alikuwa amemuita kwa lengo la kumtafutia binti ule. Alikuwa amemuita kwa lengo lile. Sitaki kabisa binti wa kunukanuka. Niletee kitu safi kabisa awe na harufu kama pilau la Kihindi. Kambangwa alizungumza kilevi akimpa maagizo yale Shaibu, na bila shaka Shaibu akatia amri ile. Alitii kumtafutia binti mzuri usiku ule. Binti mzuri mrembo akachaguliwa kutoka kwenye restauranti kwa ajili ya kazi ile aliyokuwa ameamrishwa na bosi wake. Unafikiri ni binti gani angekataa anayemfahamu vizuri Kambangwa? Hakuna binti ambaye angeweza kukataa. Kila mfanyakazi wa kike katika restauranti ile alikuwa analilia sana nafasi ile, kwa sababu kulala na Kambangwa ilikuwa ni moja kati ya njia za kuuaga umasikini kama wadada wengi walivyokuwa wanazungumza. Bahati siku ile ilimwangukia mwanadada Helen. Alikuwa ni binti kutoka Arusha, na baada ya Shaibu kuonja mapigo ya binti ule mara kadhaa na kuridhika naye, alijua fika kwamba hata bosi wake pia angeweza kupagawa na kumtunuku zawadi lukuki. Kwa hivyo Shaibu akamchagulia binti ule akamuondolea msongo wa mawazo bosi wake. Helen alianza safari ile akielekea nyumbani kwa mzee Kambangwa. Alikuwa amesindikizwa na Shaibu katika jumba ambalo wafanyakazi wengi walikuwa wakiliita pepo ndogo ya dunia. Dakika chache Shaibu akawa ameshafika nje ya nyumba lile, akasimamisha gari. Nenda, nenda mama, nenda. Hakikisha unamaliza utundu wako wote na ujua mimi na ule ambao umeuficha. Kumbuka unaenda kukutana na bosi wa dunia. Jitahidi umfurahishe kweli kweli upate mema ya nchi hii. Shaibu alitoa maagizo yale kwa Helen kabla hawajaanza kubusiana kubadilishana mate. Na baada ya kuchukua lita kadhaa za mate yenye ladha tamu ya mrembo ule, Shaibu akagandua kinywa chake kwenye mdomo wa binti ule. Waliachanisha midomo yao. Kazi njema, alizungumza Shaibu akimruhusu Helen aweze kutoka ndani ya gari ile. Helen akatoka na kuanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye mlango wa geti ile uliokuwa wazi baada ya mlinzi kupewa taarifa za ujio wa mgeni ule kabla. Helen akaingia ndani na kuanza kuzipiga hatua za madaha kuelekea ndani kabisa mwa jumba lile. Mule ndani mzee Kambangwa akiwa anakaribia kuupata usingizi, kuna mtu alikuwa anaonekana kwenye fikra zake akiwa ni mtu wa kuogofya sana. Alikuwa anaonekana kwenye fikra za Kambangwa. Alikuwa ni mama mwenye vazi lililochakaa na kupambwa na funza kila kona. Alikuwa akija upande wake, na kadri alivyokuwa akizidi kusogea upande alipo Kambangwa, ndivyo Kambangwa alivyokuwa anapoteza nguvu ya kuweza kujiinua pale alipokuwa amelala. Bado alikuwa anaendeleza fikra zile na kumuona kiumbe kikiwa kimetua tayari kitandani na kumuinamia usoni. Alikuwa anaona vile Kambangwa katika fikra zake. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 45 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 46 ndani ya Nyumba ya Wafu.